Lazima kipatikane, si ndio? Lazima kipatikane, si ndio? Lazima kipatikane. Na kama ni uwepo wa Mungu, lazima upatikane ndani yako. Lazima upatikane. Sawa? Jitahidi upatikane uwepo wa Mungu ndani yako. Una Yesu, lakini uwepo wa Mungu ni mdogo. Na ndio maana huwezi kuamuru chochote. Huwezi kusema chochote kikatokea leo. Kanisa la leo hatuwezi kusema chochote, na ndio maana tunasubiri watu wengine waseme. Wanakwambia kuna maji ya upako, si kuna nini, kuna vitu wanakusemea. Yesu hawezi kubadilika kukaa ndani ya maji. Yesu hawezi kubadilika kukaa kwenye vitambaa. Yesu hawezi kubadilika kukaa kwenye mafuta. Yesu hawezi. Yesu anajitosheleza mwenyewe. Kinachofanya vitu vitokee, kinachofanya vitu vitokee kwenye maisha yako ni ile nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yako, kuviamrisha vitu vyenye kwenye uwepo ambako vimekaa, vimekamata, ambako mashetani wamekamata, ambako mapepo wamekamata, halafu kuna vitu vimekamatwa kule ndani. Sasa unakuwa na nguvu kubwa ya kuamrisha vile vitu viachilie, halafu unashangaa ukitamka vitu vinatokea. Kwa nini? Kuna vitu vinapatikana ndani yako, kuna nguvu inapatikana ndani yako. Haleluya! Chapia Bwana Yesu makofi. Walitambua wale wanafunzi, walitambua wale wanafunzi na manabii waliokuwa kule Yordani ya kwamba ule upako wa Eliya unapatikana ndani ya Elisha. Ule upako wa Eliya unapatikana ndani ya Elisha. Ile nguvu aliyokuwa nayo Eliya imeachwa ndani ya Elisha. Ile nguvu ya miujiza imeachwa ndani ya Elisha. Nakwambia wakatambua ya kwamba kuna kitu kinapatikana ndani ya Elisha. Na ndio maana alipofika, cha kwanza ukamwambia, sikia Bwana. Tena wanamuita Bwana wetu. Wamempa heshima wakati mwanzoni walikuwa wanamuona kama mtumishi wa Eliya. Sasa wanaanza kumwambia, sasa hatuna namna yoyote, lazima tupige magoti. Nakwambia haijalishi umetoka kwenye familia yoyote ile, haijalishi umetoka kwenye familia ya mizimu, haijalishi umetoka kwa watu ambao hawakuelewi, hawakupendi wala hawakuthamini, haijalishi wewe ni mdogo sana kwenye familia yenu, kuna watu wakubwa sana kwenye familia yenu. Wewe tafuta uwepo wa Mungu tu. Ukishaupata uwepo wa Mungu ndani yako, siku ukifika nyumbani watakaa wakusikilize tu, watakaa wakusikilize, nakwambia, watakaa chini, alafu unaanza kuwaambia, na kama kuna mambo yameshindikana watasema mpigieni bwana mdogo, maana kuna uwepo wa Mungu unapatikana ndani yako, maana kuna nguvu inapatikana ndani yako. Haleluya! Kuna kitu kinapatikana ndani yako, lazima kipatikane leo, lazima kipatikane leo. Kile ulichokitamka kinapatikana leo. Nakwambia kwa Yesu kinapatikana. Yesu alipotaka kuondoka akawaambia wanafunzi wake, ile nguvu iliyokuwa ndani yangu itapatikana ndani yenu. Na ndio maana kina Petro na kina Yohana walipopita kwenye mlango mzuri wakamkuta yule kiwete yuko pale, wakamwambia hatuna fedha wala dhahabu, lakini kuna kitu kinapatikana ndani yetu, lakini kuna kitu ndani yetu sisi tumeachiwa kitu ndani yetu. Nakwambia, sikia nikwambie, mtu wa kanisa la leo, umekosa uwepo wa Mungu tu. Unalia kwa sababu huna uwepo wa Mungu, unateseka kwa sababu huna uwepo wa Mungu, unateseka kwa sababu huna nguvu ya kuamrisha vitu vije, unapaka mafuta kwa sababu huna nguvu ya Mungu, unaendea manabii wa uongo kwa sababu huna nguvu ya Mungu. Nakwambia kuna leo kuna kitu kinapatikana, lazima kipatikane leo. Kilichopotea lazima kipatikane, kilichokuwa ndani ya Yesu lazima kipatikane, kilichokuwa ndani ya Elisha lazima kipatikane. Haleluya, lazima kipatikane leo, na leo utakipata tu, nakwambia. Haleluya, haleluya, haleluya. Alipofika ng'ambo ya pili, wale wana manabii wakaanza kumwambia Bwana, mbona mahali hapa tunakaa padogo, tunaomba tukakate miti turuhusu. Wanaanza kuomba ruhusa kama alivyokuwa naomba kwa Eliya, wanaanza kuomba ruhusa kwa Elisha tena, maana kuna kitu kinapatikana ndani ya Elisha. Wakaanza kumwambia twende pamoja. Sikia nikwambie kinachopatikana.
Fika pale Yordani, wakaanza kukata miti, wakakata miti, wakakata miti, wakakata miti, wakakata miti. Halafu mtu mmoja alikuwa ameazima shoka lake. Alipokuwa ameazima shoka lake, oh, shoka likadondoka, akaachia mpini kwenye mikono yake, shoka likadondoka. Nakwambia, oh, mpini sio shoka, nakwambia mpini sio shoka, nakwambia. Unaweza kuwa na kanisa lako zuri, tukaweza kujenga kanisa zuri, lakini tukakaa kama mipini tu. Shoka alipo la kukatia miti. Nimekuja nikwambia shoka alipo leo. Ipo nguvu ya Bwana, kuna nguvu ya ajabu leo, tunaweza kukata miti leo. Ndipo akalia akasema, baba yangu, maana shoka limeazimwa hili, maana shoka limeazimwa hili, nimeliazima hili shoka kwa mtu, nitamwambia nini huyu mtu niliyemwazimisha shoka? Naenda kumwambia nini huyu mtu niliyemwazimisha shoka? Ndipo Elia akamwambia, limeangukia wapi? Ndipo Elia akamwambia Elisha akasema, nionyeshe mahali ilipoangukia. Elisha akasema, nionyeshe, maana ndani yake kuna kitu kinapatikana, kuna majibu ya watu yanapatikana, maana kuna majibu ya watu wengine yanapatikana ndani ya mtu. Nataka uwe majibu ya watu wengine leo. Nataka nguvu ya Bwana ipatikane ndani yako. Nasema uwepo wa Bwana upatikane ndani yako. Nasema nguvu ya Bwana ipatikane ndani yako. Leo kinapatikana, nakwambia. Leo lazima kipatikane leo. Leo lazima kipatikane. Kila ambacho alichokuwa nacho Elisha lazima kipatikane ndani yako. Na ndipo Elisha akawaambia hivi, akawaambia hivi, limeangukia wapi? Haleluya. Akamuuliza, limeangukia wapi? Oh. Yandarabashekeri mama. Hatuna haja ya kulia. Hatuna haja ya kulia. Tupate uwepo wa Mungu ndani. Upatikane uwepo wa Mungu ndani yetu. Kila kitu kitasema Yesu. Ipatikane nguvu ya Bwana ndani. Ni kweli Yesu tunaye, lakini tumekosa nguvu ya uwepo wa Bwana. Tumepoteza uwepo wa Bwana wapi? Tumeacha kutembea na uwepo wa Mungu ndani. Tumepoteza alafu tumesahau. Hatujitambui kama tumekosa kitu cha thamani. Hatujitambui kama hatuna kitu cha thamani. Kweli Yesu naye, lakini Roho Mtakatifu hauna. Nguvu ya Bwana hauna ndani yako. Oh, Elisha akawaambia, limeangukia wapi shoka hilo? Limeangukia wapi? Oh. Walipomwonyesha, akachukua mti, oh, akaenda akatupa mahali pale ambapo shoka lilikuwa limedumbukia. Halafu shoka likaelea kutoka chini ya Yordani. Shoka zito chuma kikaelea kutoka chini mpaka juu, kikatoka chini mpaka juu, kwa sababu kuna mti umetupwa juu yake, kuna sumaku imepita imeachiwa juu yake, kuna upako na nguvu. Ule mti sio kwamba ulioleta shoka, bali ile mikono iliyoshika ile mti, bali aliyeweka ule mti pale alikuwa na nguvu ya ajabu ndani yake, alikuwa na uwepo wa Eliya ndani yake, alikuwa amepokea upako wa Eliya ndani yake, alikuwa amepokea upako na nguvu ndani yake. Hata aliposhika chochote kile, nacho kilikuwa na upako wa kuleta chochote. Hata aliposhika chochote kile, kilikuwa na upako wa kuinua chochote kile. Nakwambia, alipokata ule mti akauweka juu ya maji, ule mti ulikuwa na upako wa kuliambia shoka njoo, nalo shoka liliinua kiliinuka juu. Oh, shoka likaelea. Oh, shoka likaelea. Umepotezea wapi wewe? Wakati mwingine hatujui hata wapi vilidumbukia vitu vyetu, hata tumesahau wapi vilidumbukia, lakini nakwambia leo, mchana wa leo, lazima kipatikane. Kama ni kipawa chako kimekufa, lazima kipatikane. Kama ni huduma yako imelala, lazima ipatikane leo. Kama ni maombi yamekufa ndani yako, lazima yapatikane leo. Kama ni uchumi wako unakwenda vibaya, Simama kwa miguu yako. Najua ungekuwa umeshaanza kumwambia Bwana, kuna vitu vimepotea ndani yangu, naomba Bwana vipatikane, naomba Yesu vipatikane. Oh, kuna vitu vimepotea, mwambie Yesu vipatikane, mwambie Baba vipatikane leo. Na ndio maana vilipatikana ndani ya Elisha alipokuwa anatembea na Eliya, vyote vilivyokuwa ndani ya Eliya, oh, vikahamia ndani ya Elisha, oh, vyote vikapatikana. Shoka likaelea mpendwa, likakubali kutoka chini ya Yordani, oh, likakubali kuja juu, likakubali kuelea juu ya maji, kwa sababu kuna nguvu na uwepo umeamrishwa, kwa sababu aliamrisha na nguvu ya Bwana. Wapi umepoteza mpendwa? Wapi umepotezwa? Ndio maana unalia na ndio maana unateseka. Kwa sababu ya nini? Vitu vinavyokutesa vina uwepo mkubwa kuliko wewe. Vitu vinavyokutesa vina nguvu kuliko wewe. Simama kwa miguu yako tukwambie, twende tukaombe leo vipatikane. Yawezekana ndoa yako ipatikane leo, yawezekana ni pesa zipatikane leo, yawezekana afya yako lazima ipatikane leo, yawezekana chochote kile ambacho, yawezekana shetani amekufunga, amekunyang'anya amani ya moyo wako, lazima ipatikane leo. Amekunyang'anya kitu cha thamani, amekunyang'anya furaha yako, sema lazima kipatikane leo, lazima kipatikane, oh, lazima kipatikane. Yeketeke papapa yenterebosi kamomo yeketeke ribosiamo yakateke rindarabo yentereboshekeri baba. Iko nguvu ya Bwana lazima ipatikane, lazima dalili ya nguvu ya Bwana ipatikane ndani yako. Mwambie Bwana, nataka ipatikane ndani yangu, nataka nguvu ya Bwana ipatikane ndani yangu, nataka nguvu ya Bwana ipatikane. Oh, kanisa la Bwana ipatikane, lazima ipatikane leo. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu ipatikane, ule uwepo wa Bwana upatikane. Mwambie Bwana, vilivyopotea lazima vipatikane leo. Yeketeke papa yenterebosi kababo yakatekerimandarabo yeketekeribosia. Nataka kuona watu wanaoomba, nataka kuona watu ambao wana shauku, nataka kuona watu waliogundua ya kwamba amepoteza vitu vya thamani, ya kwamba amepoteza shoka lake,